Ndugu zangu na vijana, kwa kuwa mbio za Mwenge zinahitimishwa hapa Mwanza, niruhusuni nizungumzie machache yanayohusu wana Mwanza na yanayohusu maendeleo katika mkoa huu. Nianze na swala la maji. Kama mnavyofahamu na kama alivyosema mkuu wa mkoa wa Mwanza, tumekuwa tukitekeleza mradi wa ujenzi wa chanzo kipya cha maji cha Butimba. Mradi huo utakaogharimu shilingi bilioni 71 unakamilika mwezi huu na utatuwezesha kupata lita milioni 48 kwa siku zitakazowanufaisha wakazi takriban 450,000. Licha ya mradi huu kukamilika, bado tutakuwa na upungufu wa maji ndani ya Mwanza. Kwa hiyo serikali imeweka mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu kwa ajili ya kutatua kero hii moja kwa moja. Lakini kwa sababu tumeshapata chanzo cha uhakika cha maji, chanzo kile tunakwenda kusambaza maji katika wilaya za karibu kama Misungwi na wilaya za karibu. Kwa swala la maji ndani ya Mwanza tunalifanyia kazi kwa nguvu sana. Kuhusu soko kuu la Mwanza, nikiri kwamba utekelezaji wake umechukua muda mrefu. Serikali imeshaleta fedha nyingi kwenye mradi huu, na tunachotaka kuona sasa ni kuanza soko hilo litumike na wana Mwanza. Niitake halmashauri ya jiji la Mwanza kuhakikisha kwamba mradi huu unakamilika kabla au ifikapo Disemba mwaka huu. Aidha, hakikisheni wale wote waliokuwepo kwenye soko hilo la zamani na wanataka kutumia soko jipya wanapewa kipaumbele cha kwanza. Kwa upande wa mradi wa reli, nafahamu shauku kubwa mlionayo kwa reli hiyo kufika hapa. Napenda kuwafahamisha kuwa kipande cha 5 cha SGR kutoka Isaka hadi Mwanza, ujenzi wake unaendelea na umefikia asilimia 60 na tunaendelea na utekelezaji kukamilisha asilimia 40 iliyobakia. Hii ni kudhihirisha dhamira yetu ya kuhakikisha reli ya SGR inafika Mwanza na dhamira hiyo itatimia si muda mrefu inshallah. Kuhusu ujenzi wa meli ya MV Mwanza, nataka niwaambie kwamba kabla ya kurudi Dar es Salaam nitafika mwenyewe eneo la mradi kukagua maendeleo ya mradi huu. Meli hii inatarajiwa kuwa kubwa zaidi kuliko zote katika Ziwa Victoria na yenye uwezo mkubwa wa kubeba tani 400 za mizigo, magari 20 au malori matatu. Nataka kujionea na kusikia mimi mwenyewe yanayoendelea pale, maana ninafahamu kwamba mradi huu unasubiriwa kwa shauku kubwa. Kuhusu swala la vivuko, nilipoingia Mwanza nilifuatilia ujenzi wa vivuko na nikaambiwa ujenzi umefikia mbali sana, kunatakiwa fedha bilioni 3.6 ili vivuko vile viweze kukamilishwa. Nataka niwaahidi wana Mwanza na kwenda kutafuta bilioni 3.6 nizilete ili vivuko vikamilishwe na viweze kufanya kazi. Kuhusu ujenzi wa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa Mwanza, niseme tu kwamba mwanzoni mradi huu ulikuwa chini ya usimamizi wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Baada ya kuona kasi ya ujenzi wake ni ndogo, tuliamua mradi huu usimamiwe na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Kwa sasa kandarasi yupo na anaendelea na kazi, na sina shaka kasi itaongezeka. Niwatake mamlaka ya viwanja vya ndege wasimamia mradi huu kwa karibu ili wana Mwanza wafurahie uwanja wao mpya na kunufaika nao kama tulivyokusudia. Kwa upande wa uendelezaji wa miundombinu, niseme changamoto haziishi, lakini tunajitahidi kuzitatua kadri uwezo unavyoruhusu. Kwa mfano, daraja la Kigongo Busisi lilobeba matumaini makubwa kwa wana Mwanza. Wapo waliokuwa na mashaka kama mradi ule ungekamilika. Nataka niseme kwamba jana nilitembelea mradi ule na nafurahi kwamba Tumeweza kuendeleza utekelezaji wa mradi huu hadi sasa tuko kwenye hatua za ukamilishaji. Hivyo kadri uwezo unavyoruhusu, naendelea kuimarisha miundombinu ya barabara ndani ya mkoa wa Mwanza. Ndugu zangu, kama mnavyosikia maradhi ya msimu yananiandama. Hivyo basi niende kwenye kuhitimisha. Nihitimishe kwa kuwashukuru wote mlioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha maadhimisho haya yaliyofana sana. Nianze kwa kulishukuru sana tena kwa mara ya pili Kanisa Katoliki la Kawekamo hapa Mwanza kwa kutukaribisha tuwe pamoja kwenye misa ya kumwombea hayati Baba wa Taifa. Aidha, naungana na Waziri Mkuu kuwashukuru wote waliosaidia kufanikisha uzinduzi na shughuli zote za wiki ya vijana. Vile vile ninawashukuru vijana wetu 6 waliokimbiza Mwenge kwa Uhuru kwa kazi nzuri mlioifanya kwa siku 165 mfululizo tangu tarehe 2 mwezi wa 4 24. Nawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri ya kizalendo. Shukrani za kipekee ni kwenu wananchi wa mkoa wa Mwanza chini ya uongozi wa mkuu wa mkoa kwa kukubali kwa wenyeji na kutoa hamasa za kutosha kwa maadhimisho haya. Hongereni sana. Ndugu zangu wana Mwanza, wakati mkuu wa mkoa anazungumza kwa niaba yenu alisema wana Mwanza wametayarisha zawadi kadhaa ambazo wanamzawadia Mheshimiwa Rais. Nami niseme asanteni sana kwa zawadi zote ambazo mmezitoa. Baada ya kusema hayo, sasa Mwenge utakapowashwa mwakani na kilele cha mbio mmeshatajiwa kwamba utawashwa mkoa wa Pwani na kilele cha mbio za Mwenge itafanyika kule Mbeya. Sasa baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba shughuli za mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2024 zimefikia kilele chake leo tarehe 14 mwezi wa 10 katika mkoa wa Mwanza. Ninawatakia kila la heri katika shughuli zenu za kila siku. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Mwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ziendelee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hoye!